Septemba 15 kila mwaka ni siku maalum ya usafi wa mazingira duniani. Taasisi na watu binafsi hujitokeza kushirikiana na jamii kufanya usafi katika maeneo na mikusanyiko mbalimbali ya watu. National Microfinance Bank ni moja kati ya taasisi za kifedha nchini. Wametumia fursa hii kuungana na wananchi katika siku hii ya usafi wa mazingira duniani kwa kufanya usafi katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mbeya. Mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV umeungana na baadhi ya wafanyakazi wa benki ya NMB eneo la stendi kuu ya mabasi, na haya ndiyo maoni yao.
Kama inavyojulikana leo ni siku ya usafi duniani. Kama NMB tumejitokeza hapa stendi kuu ya mkoa wa Mbeya. Tumekuja kufanya usafi na kujumuika na wananchi. Tunaamini kwamba usafi ni afya. Kwa hiyo kama NMB pia na sisi tunaona kwamba hakuna linalowezekana maofisini, majumbani bila kuwa na usafi.
Kwa majina naitwa Humphrey Kaya, ni mfanyakazi wa NMB. Sisi kama wafanyakazi wa NMB leo siku ya wafanyakazi ya usafi duniani tumeamua kuja kujumuika pamoja na wananchi wengine kuweka mazingira yetu ya usafi kama yanavyoonekana. Sisi kama NMB tunajitahidi kuweka mazingira safi yawe sehemu salama na rafiki kwa kila mmoja. Ni haki yetu na ni wajibu wetu kuyatunza.
Leo ni siku ya usafi duniani. Sisi kama benki ya NMB zoni ya kanda ya nyanda za juu tunashirikiana na Watanzania wenzetu katika kudumisha swala la usafi. Na leo hii tuko hapa stendi kuu Mbeya kwa ajili ya kufanya usafi.
Okay.
Kwa majina naitwa Peter Kanywasa, meneja tawi la Uyole, na leo kama NMB tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya usafi hapa stendi.
Kwa jina naitwa Hamadan Silia, meneja wa tawi la NMB Mbalizi Road. Leo ni siku ya usafi duniani. Sisi kama NMB tumeungana matawi yote ya Mbeya kujumuika na wenzetu katika kufanya usafi. Lakini kwa siku ya leo tumechagua eneo la stendi hii kuu, stendi ya mabasi makubwa, ambapo karibuni stafu wote wa matawi ya Mbeya mjini tumejumuika kuja kufanya usafi katika eneo hili. Hii ni katika kutilia mkazo wito wa serikali yetu, pia inatilia mkazo swala la usafi. Sisi kama NMB tunaunga mkono eneo hilo, kwa hiyo tumejitokeza hapa asubuhi kuhamasisha swala la usafi kwa jamii.
Ofisa mazingira katika halmashauri ya jiji la Mbeya Cleopatra Sakala na ofisa mtendaji wa kata Sisimba Emmanuel Timot, mbali na kuwashukuru wafanyakazi wa benki ya NMB, wameiasa jamii kuendeleza desturi ya usafi na utunzaji wa mazingira.
Kwanza nitoe shukrani kwa wafanyakazi wa NMB matawi yote, naombeni niwashukuruni sana. Pia naomba niwakaribishe hii morali mlionayo muendelee nayo hata kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ndio siku ya usafi kitaifa. Naombeni niwakaribishe muwe mnaungana na sisi pia. Nafikiri umejionea matatizo tulionayo, tuna upungufu wa vifaa. Kwa hiyo hapo mkiangalia taka zinatupwa kwenye mitaro kwa sababu hakuna zile dustbin. Kwa hiyo naomba muwafikishie kule NMB kama wanaweza kutusaidia, watusaidie vifaa vitu.
Sawa.
Zipo sheria ndogo ndogo labda zinazowadhibiti watu ambao wanatupa takataka ovyo katika eneo lako.
Sheria ndogo zipo ambazo zinamtaka mtu ambaye anaharibu, anachafua mazingira, faini yake ni kuanzia 50,000 mpaka milioni 1, lakini kuna kifungo kuanzia miezi 6 na au mwaka au miezi 12 jela. Sasa tunaomba wananchi waepukane na vitendo vya kuchafua mazingira ili kuepukana na adhabu hizo zinazoweza kujitokeza.
Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.